Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba Mama Dangote pamoja na Diamondplatnumz wanamkaribisha Naseeb Junior kwa ajili ya kula Christmas, na tunaona ni kitu ambacho kinapendeza kama familia ikiwa pamoja katika mwisho wa mwaka na kujumuika pamoja kwa ajili ya kuweza kula Christmas kwa pamoja. Sasa tunaambia bwana Mama Dangote ameweza kumposti Diamond na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anamuita Naseeb Junior kuweza kujumuika. Sasa tunaona, unajua watoto wanapenda midoli. Tunaona miguu katika miguu ya Diamond aliweza kuvaa ni viatu ambavyo vina midoli na kumuita Tom kama kaka. Kwa maana yake ni kwamba hivi viatu tunapenda kuona, tunaonaga anavaga watoto ya vitu kama hivyo. Kwa ni kwamba Diamond alivaa viatu hivi akiwa alone, au sio? Na tunaona hata Mama Dangote aliposti tena Naseeb kichwa. Unajua bwana Mama Dangote katika watoto wote wa Diamond, mtoto wa kiume anayependwa zaidi ni Naseeb Junior. Wa kwanza ni Tiffah, wa pili Naseeb Junior. Ni watoto ambao wanakubalika zaidi, na tunaona hata kuna wakati alidiriki kuweka picha za Diamond akiwa mdogo na Naseeb Junior akiwa mdogo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna comparison, kuna kufanana. Nakumbuka kipindi hicho Diamond alikuwa maisha ya tabu kwelikweli, maisha ya kawaida sana, tofauti na alionao sasa hivi. Lakini sasa hivi at least Naseeb Junior amekuta kidogo life kidogo limebadilika, watu wana pesa, wazazi wana pesa. Kipindi hicho Diamond ni pesa zilikuwa hazipo. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote tunaona yeye pia anaonekana kumkubali sana Naseeb Junior na amemkaribisha. Sasa itakuwaje pale? Je, Tanasha atakubali Naseeb Junior aelekee pale kwa Diamond? Je, Mama Dangote atamwambia kitu gani Tanashadonna Oketch ili aweze kumuelewa na kuweza kumwachia mtoto kwenda kucheza na baba yake? Sasa unaambiwa ni kwamba baada ya Diamond kutokea kule South Africa na akaelekea pale Tanzania, ni kwamba tunaona sasa hivi tunaona ni kama walikuwa wanaangalia, je, watu watazungumzaje kuhusiana na Diamond pamoja na Zari. Tunaona bado upepo ni kama bado haujawa wa moto, tunaona kama umefifia hivi. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia ni sehemu gani watatokea ili waweze kuendeleza na mambo yao, au sio? Kwa sababu tunaona Diamond ni brand kubwa, kwa hiyo hawezi kutoka na mtu ambaye kidogo hata kiki hana, au sio, nyota hana na vitu kama hivyo. Sasa tunaona wakati akiwa na Tanasha alitengeneza fan base kubwa sana ya Tanasha, na pia naye pia alitengeneza fan base kubwa sana kupitia Tanasha. Na hata hivyo tunaona alifanya ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri, ilikuwa ya moto, mji ulizima kweli kweli. Kwa hiyo tunaona Diamond naye pia amekumbuka hiyo collab na pia kuona kabisa kwamba ni namna gani ambavyo anaweza kumkamata tena Tanasha, au sio? Sasa kitu kikubwa hapa ni kwamba watoto wanatumika kama chambo ili wazazi wakukutane, au sio? Tunaona kutana na watoto kule South Africa, Tiffah, Nillan, au sio? Lakini target pale ni Zari. Kwa hiyo ukaona ni watoto, labda pengine Diamond anamfuata Zari, anafuata Tiffah. Hapana, Diamond anamfuata Zari kwa sababu kama angekuwa anahitaji watoto basi wangetuma watu kwenye ndege fresh wakaja nyumbani. Lakini tunaona yeye amewamisi watoto, lakini pia amemiss zile moment za kuona Zari kipindi cha nyuma. Na tunaona kidogo kuna distance kidogo, na hata baada ya kuondoka South Africa tunaona hakuna tena ile connectivity baina yao, hakuna mwendelezo pale. Yani mwendelezo umefifia kabisa. Umefifia kwa sababu mji umekuwa na mambo mengi sana. Mji umekuwa na mambo mengi sana. Makonde ana speed ya 4G, kwa hiyo anampa stress sana Diamond. Ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya ili aweze kurudi kwenye mstari, au sio? Kwa hiyo tunaona ni kama wanajaribu kutumia njia ambazo wanaweza kufanya ni kama ujanja hivi, au sio? Na Mama Dangote anamsaidia kwa kiasi kikubwa sana Diamondplatnumz ili kuweza kufanikisha mambo yake.
Na unaambiwa Tanasha hana baya lolote na familia hii, kwa sababu hata alivyoondoka akasema kwamba endapo Diamond akihitaji mtoto basi sawa, mimi sina wasiwasi, nitampa mtoto na haina tatizo lolote, kwa sababu sisi ni wazazi, kwa hiyo tunaweza kufanya vitu. Na hata pia tunaona matatizo yaweza kutokea hapo nyuma baada ya kuachana, lakini bado akawa anawasiliana na interview nyingi sana Tanasha aweza kufanya na kusema kwamba wala hana tatizo lolote na Diamond. Kwa hiyo haya mengine tuachane na anaweka siri sana kuhusiana na mahusiano yake. Hapendi kabisa watu wajue kitu gani ambacho amekizungumza, pengine labda unaona Diamond kule South Africa ameshamaliza. Tanasha, Tiffah na Nillan wamefurahi kumuona baba yao. Kwa sasa hivi ni zamu ya Naseeb Junior kuonana na babake, au sio? Na watu wengi wanategemea hicho kuona hicho, kwa sababu tunaona kumekuwepo na sintofahamu, watu wamekuwa kioji kwa nini Diamond ana upendeleo sana kule South Africa, na kwa nini Diamond anaelekea kule South Africa, kwa sababu kule anaenda kibiashara, pengine watu wafahamu. Na tunaona kumbe bwana alienda kwa ajili ya kwenda kushoot video, au sio? Kushoot video, kuna wimbo wake mpya Diamond unakuja. Kwa hiyo inaonekana kabisa anataka kuja kuchangamsha mji mwaka huu au inawezekana mwanzoni mwa mwaka ujao, kwa sababu tunaona huu mwezi wa 12 siku tayari zishaisha, na tunaona kila mtu anachanga karata zake vizuri ili kujua ni namna gani anaweza kumaliza mwaka vizuri. Lakini pia tunaona baada ya kushuti video akarejea Tanzania. Kwa hiyo kumbe bwana kilichompeleka kule South Africa ni kuhusiana na mambo yake ya muziki. Sasa tukija kwa NJ bwana unaambiwa anakuwa vizuri na sasa hivi anajua hata kuongea. Sasa hata baba yake inaonekana kabisa kwamba anatamani kumuona ya mtoto wake kwa mara nyingine. Sasa itakuwaje? Na pia tunaona hata Tanasha mwenyewe pia inaonekana kabisa amemmiss Diamond, au sio? Kammisi kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna labda pengine kuna namna yoyote ambayo inawezekana wawili hawa waweza kukaa karibu, lakini tunaona Naseeb Junior inawezekana kabisa kwamba atasababisha wawili hawa waweze kukutana, au sio? Tunaona Mama Dangote kashawaona Tiffah, kashamwona Nillan, kama shawazoea. Sasa bado Naseeb Junior. Swali, je, itakuwaje? Kwa hiyo inaonekana Mama Dangote wameshauriana na Diamond ni jinsi gani ya kuweza kumpata Naseeb Junior. Kitu ambacho atakifanya ni kuongea na Tanashadonna Oketch, kukubali mwaliko, na baada ya kukubali mwaliko basi tutamuona akitua pale Bongo kwa Diamond. Na akitua pale Bongo kwa Diamond, maana yake ni kwamba mission complete, na mji inawezekana Tanasha akawa na fan base wengi sana kuliko Zari kwa sababu yeye ni upcoming artist kama wanavyomuita, lakini inawezekana pia Tanasha akaweza kuzizima au kufanya comeback ambayo itamfanya Diamond naye pia kuwa kwenye peak, kwa sababu story hapo title itakuwa ni Diamond na Tanasha, Diamond na Tanasha. Kwa hiyo ni kitu ambacho atakachokifanya. So drop comment yako, hakikisha una subscribe.